Ya kijijini ngumu kweli. Jua ya maisha nini, ila mama ndo kama hivyo katuacha. Nipo na dada wangu, lakini lenye mwanzo alikosi mwisho, na dadangu ndo kama hivi. Lakini hali ya yote tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Masika mvua zenyewe kama hivi, joro inachanua, mvua bado. Hii hali ya usangu ni ngumu sana. Lakini hali ya yote mimi msubiri dada aje tujue nafanyeje.
Kaka Omari. Ah, umekaa huko.
Dada.
Nikajua umekaa ndani, kumbe umekaa nje. Na wewe kaka, mbona umefia nje sasa?
Dangu nafikiria hali ya maisha yetu. Naamua nikae kwenye upepo mzuri hapa naendelea kupunga upepo.
Kwa nini sasa kakaangu?
Unaelewa maisha ya kijijini haya dadangu?
Kaka, ni kweli. Mimi nimekuita kakaangu. Hapa nilikuwa najifikiria. Yaani humo nimeona mboga hamna. Kwenyewe nikajua nitapata hata vimboga vile tulivyokuwa tunamwagilizia nimekuta hamna. Yaani sielewi kaka, sijui hata tunafanyaje.
Hii hali ni ngumu kweli ila dadangu. Mwenzio wakati nipo na rafiki yangu kuna sehemu tuishika kazi ya kulima dada. Nimeokoteza hata visenti hivi, sijui utanunua mboga gani dadangu.
Kaka asante. Bora hii hata hii imepatikana kakaangu, maana hii kubwa yani kaka mimi najuta.
Dada hapana, usilie dadangu, utanifanya na mimi niumie. Mimi mwenyewe sikupenda.
Yaani kaka, sijajua mama aliwaza nini.
Dada.
Hata kama nilikosea.
Hapana dada. Dada, usifanyie kitu kama hicho dadangu. Na mimi naumia mama kutuacha katika hali hii.
Najuta.
Hapana dada, usijute dadangu. Usifanye nikalia dada, nakuomba lakini samani.
Lakini yote haya yataisha. Najua iko siku yataisha.
Dada. Ni kweli dada, jitahidi dada.
Ngoja mimi nikaandae, nikaangalie chochote kile, huenda tutapata hata kula.
Andaa Kweli dada, maana hapa njaa inaniuma kweli mdogo wako.
Ngoja nikapike.
Haya sawa dangu. Dada jitahidi sana leo pika na tembele bwana.
Haya kaka, usijali, nitaenda kununua la 300 kwa mama nani pale ili tufanye nani nini nipike mchana.
Sawa sawa dangu, nakubali katika vitu hivyo hujawahi nifelia dadangu.
Haya kaka.
Sawa dada.
Sawa kaka, ngoja kwanza nikaangalie pale tembele kwa mama nani pale, nitaenda kuliangalia, nitachukua la 300 na nyanya.
Sawa dada, hujawahi feli kuhusu swala la kupika dadangu.
Haya kaka, baadaye basi.
Haya sawa dada. Haya.
Maisha haya da. Mungu tu anisaidie da. Yaani kama mimi nitapata kazi mimi, nitamshukuru sana Mungu, maana naamini kabisa vizuri, maana maisha haya kweli nimeharibu, lakini basi tu. Kwanza ngoja kwanza mimi.
Master Remark.
Siku hizi mnabolewa sasa mvumi
Fanya nini Rose?
Alafu unajua Rose bwana, nimesikia habari zake huko mtaani. Nimepita pale nimesikia bwana Rose anatakiwa afukuzwe hapa mtaani na chifu. Kwani hamjasikia hamjaupata huo ubuyu?
Rafiki yangu huyu? Hapana.
Dada, umelala.
Shoga kaza hapa kijijini. Eti ho jamani, mama yangu amekufa, mimi hapa nitaenda kuolewa mjini, sijui naenda kufanya shoga yangu, matokeo yake shoga yangu.
Ataenda kuolewa mjini, kuolewa mjini.
Mwisho wa siku mimba hiyo ni uchuo shoga yangu.
Ha.
Mimi sasa mimi shoga yangu kuanzia leo. Aka nakaa mbali na shoga yangu. Sasa shoga yangu kwa tena shoga tena shoga yangu na shoga yako Rose.
Kwanza wakumkimbia kabisa yule dada.
Sitaki Rusi mimi hapana na shoga yako. Maria, yani kama Mariam.
Ukigusana naye yule utakuwa naye.
Be. Karibu rafiki yangu.
Naona umepumzika.
Karibu.
Karibu shoga yetu, karibu. Karibu shoga
Safi.
Karibu
yetu.
Wao.
wao.
Shoga karibu.
Karibu.
Wow.
Wao.
Vipi?
Jamani.
Safi.
Karibu dada.
Vipi Rozi?
Safi, habari.
Vipi safi? Vipi bibi yetu jambo?
Wazima hapo? Mzima?
Yuko wapi sasa baby jamani?
Amna, nimemwacha nyumbani mara moja.
Dada za siku.
Kwa hiyo kutokaa sana.
Salama. Amna, nimeona kidogo alikuwa anasumbua sumbua, afu anko wake akasema naomba nimshike, kwa hiyo nikaa nimemwachia.
Shoga yetu vibaya shoga.
Jamani, au itakuwa ni homa?
Hapana, nahisi tu alikuwa anasumbua, ila kutokana na anko wake anampenda, kwa hiyo akaniambia nimwache.
Basi haina shida shoga yetu.
Hapo sawa.
Naambia kini mambo mengine ni vipi?
Ah, safi hivyo hivyo.
Shoga yangu kulea kazi.
Amna.
Kwa hiyo unaishi vipi na mtoto?
Amna. Hivyo hivyo.
Kweli.
Nashukuru tu Mungu kidogo. Hivyo hivyo. Yaani sijui nisemeje, sina hata la kusema, lakini nashukuru Mungu, maisha yanazidi kwenda.
Umeona eh?
Lakini dada, huyo mwana anakulea.
Ndio hivyo.
Ananilea.
Yaani unauliza hayo tena.
Shoga yetu.
Maana naona haya maisha yamebadilika dada. Si kijijini kwetu alikataza kwamba haturuhusu afu hajaolewa kwa kweli.
Na wewe.
Mimi nipo na nashukuru Mungu, siku zinazidi kwenda.
Upo.
Na maisha tu kawaida.
Kukulea maskini. Pole.
Kawaida ni maisha tu.
Kweli. Pole shoga yetu, pole sana.
Karibu shoga.
Asante.
Ngoja niandae hata chai hapa.
Amna, Mungu wangu, nadhani mimi nimekuja kunywa chai.
Licha hiyo, mgeni akifika nyumbani lazima umpe chochote kile.
Amna, mimi nilikuwa nina shida maana nimeona kidogo nyumbani nimefeliwa unga, kwa nikaa nakuja nikasema naomba uniwazime unga kidogo, maana kaka amesema kama atananilii jioni tunaweza tukaenda tukasaga.
Kweli lakini
Sijali shoga, nitakupa. Haya.
ndio shoga yetu, shoga yetu yani.
Sijakuona jana shoga nikasema
Yaani jamaa kitambo.
Kabisa.
Maisha magumu. Unaona?
Lakini hayo ni maisha tu ya kawaida. Hayo ni mapito kwa kila mtu.
Umeona eh? Ila mi upande wangu yani hata siongei sana kwa hapa kijijini. Jamani hapana. Yaani siongei sana shoga yangu hapa kijijini jamani. Maana yani hata sielewi. Unajua shoga yangu sielewi. Sielewi, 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 sielewi. Hivyo yani sielewi.
Najua yatapita, mapito ni hali ya kawaida. Mungu yupo, yatapita mapito tu.
Ndio. Sawa. Ila hapana.
Ila tu Mungu tu amsaidie. Yataisha rafiki yangu. Wala hata usiwaze sana.
Ila kusema ukweli, shoga yangu hapa mtaani shoga yangu ametutia aibu. Yaani shoga yangu mimi hapa shoga yangu yani sifichi. Yaani naona shoga yangu nini naongea kitu cha ukweli. Shoga yetu Rose, shoga yangu ametia mtaani aibu. Yaani hapa mtaani shoga yangu ameleta laana kubwa. Uchulo, uchawi. Kama mwenzangu mimi siwezi shoga yangu.
Hata mimi nakuunga mkono.
Kwa best na huyu, shoga yangu siwezi kwa kweli.
Naomba mnisikilize kwanza na mimi.
Siwezi, siwezi, siwezi shoga yangu. Unataka alivyozaa nyumbani na mimi niwe kama yeye? Eh? Yaani nitokee mjini, nije kijijini bebe mimba kama yeye. Shoga yangu mimi siwezi kwa kweli.
No.
Siwezi. Mariam, unaungana naye?
Na dada, hapana.
Eh?
Kwa kweli siwezi.
Alisema usiongee sana.
Na mimi niongee.
Ananiambia, "Ho, mama yetu kafa, sijui nini na nini." Maneno kibao kama yote. Nikasema shoga yangu mimba, mtoto. Kama zangu, nikaza shoga yangu aka. Kama utakuwa naye, Kama utakuwa naye vipi? Niko najitoa shoga yangu.
Hapana jamani, msifanye hivyo.
Siwezi. Kila mmoja shoga yangu ananuka maziwa.
Na dada, usiseme hivyo. Mbona unamganda huyo mtu?
Muone kwanza alivyokuwa mchafu.
Naomba niacheni nafasi kwanza jamani ya kuongea na mimi.
Kwanza anakupa nini wewe?
Haya.
Aya, sawa, ongea.
Mlivyoanza mnauma sana kumpondea rafiki yangu nani tabia mbaya kama hizo.
Tunajua leo inauma. Sasa ya hivyo.
Sio yani ya kijiji ya hichi kijiji. Tamaduni na mila za hapa kijijini hapa hazijui.
Jamani.
Hata kama, lakini jua kuwa na wewe ni mwanamke, sawa?
Shoga yangu. Shoga yangu, yaani hichi kijiji hakiruhusiwi mtu kubeba mimba nyumbani.
Usione mwenzio kapata tatizo ndio ufurahie.
Kuzaa hairuhusiwi shoga yangu, hairuhusiwi. Ruhusi hairuhusiwi hata kidogo.
Lakini sikia nikwambie, turudi nyuma. Na yeye pia ni mwanadamu na mwenyewe pia ni mwanadamu. Mapungufu ni ya kila mtu. Leo kwangu, kesho kwako.
Lakini
Japo leo yamemkuta yeye ndugu yangu. Usiombee hivyo.
shoga yangu kufiwa ndio sio kujizalisha kila sehemu.
Eh? Mpende mwenzio.
Sawa, mimi nilikuwa nampenda lakini saizi hapana kwa kweli. Siwezi kutegemea. Yaani laana aliyokuwa nayo yeye shoga yangu, mimi pia mimi nafanya sitaki shoga yangu. Aka mlango sasa mazoeana naye.
Wewe mwache dada, kama ndio kuongea naye tusim.
Sitaki shoga yangu. Shoga yangu ana laana, ana uchawi shoga yangu. Ana uchawi shoga yangu. Shoga yangu ana kila kitu shoga yangu. Kaka mwenzangu mimi simtaki shoga yangu.
Mimi siwezi nikamkata, ni rafiki yangu sana wa karibu, tulianza naye muda na siwezi nikamkimbia.
Kwa naye sisi hatutaki. Kwa naye si shoga yako, kwa naye. Kwa naye shoga yangu.
Jamani rafiki yangu, acha nikusindikize.
Shoga salimia, lakini ukweli ndio huo shoga yangu. Kwa shoga yangu ndio huo.
Safari
Hajaachia shoga yangu mno. Nio.
mfuate. Na kama unamtaka
Jamani.
Mwenzangu, yaani nini?
mfuate.
Lakini msifanye hivyo ndugu yangu.
Jamani nini? Jamani nini? Mwenzangu shoga yangu azidi.
Kwa nini mnakuwa na roho mbaya namna hiyo?
Shoga yangu analala shoga yangu, analala shoga yangu mchawi yule.
We dada Faraja, dada Faraja, kama unamtaka umfuate.
Aina shoga yangu. Au na pia tukutenge nawe.
Niko tayari.
Tukutenge Mariam.
Niko tayari kwa ajili ya rafiki yangu.
Huyu shoga yangu pia naye hafai.
Hamwezi kama mnamtukana rafiki yangu kwa sababu
Ni wale wenye laana shoga yangu, ni wale wenye laana mwenzangu, laana zao.
Aweze akaungana na mtu aina hiyo bwana.
Dada, changanya miguu yako.
jamani, kama ni umbea umewaleta hapa.
Kuanzia leo sitoja shoga yangu kwako wala nini.
Sikia, kama ni umbea umewaleta hapa, naombeni muondoke.
Umbea gani? Umbea gani?
Naombeni mtoke hapa, ni kwangu.
Umbea gani? Umbea gani?
Nasema tokeni hapa, ni kwangu, sawa?
Umbea gani? Hey, shoga yangu siondoki.
Toka. Nakwambia toka.
Nakupa kweli ndio shoga yangu. Na shoga yangu, jichanganye shoga yangu na ubebe mimba.
Hapa ni kwangu.
Zaa mtoto shoga yangu.
Nimekwambia hivi, hapa ni kwangu.
Tunakufukuza kijijini.
Ndio nimekwambia hivi shoga, sitaki mengi.
Shoga yangu kwenda.
Naomba uondoke, hapa ni kwangu, sio kwako.
Shoga yangu naondoka. Twende shoga yangu.
Sijakufuata kwako, wewe ndio umenifuata kwangu, sawa?
Twende shoga.
Shoga yangu sikia, shoga yangu sinikize.
Habari ya kumponda rafiki yangu kila wakati na mkome.
Naondoka nyo mnalana nyie. Nyo mnalana.
We nendeni huko, mnafurahia tu tatizo la wenzio, ya kwenu yakiwafika je?
Nenda mwana kwenda mnalana nyinyi. Nenda mwana kwenda mnalana nyinyi.
Nenda huko. Manyie ombea ombea nyinyi.
Naondoka shoga yangu naondoka.
Alafu dada, natoka nikienda huko nikirudi nikute chakula hapa.
Hebu na wewe niondolee kelele zako hapa.
Ngoja nimsindikize shoga yangu.
Njoo shoga yangu tuende.
Kazi tu umbea umbea.
Nyo kwenda zako huko.